Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya kitosi.
Hivi urafiki wako na Alikiba ulianzaje? Yaani ushikaji mpaka ukawa kama familia, mlianziaje?
Kuna muda kikaa hivi najiangalia nasema hivi kweli nilikuwa ni mimi? Yaani ilifikia kipindi mpaka kuna kipindi nilikufuru. Umeelewa? Sitaki hata kuiongelea sentence kwa sababu ilileta shida sana, niliatakiwa sana kwenye mitandao. Yaani mimi nilikuwa nampenda, sio nilikuwa na, yani nampenda Ali, sijui hata imetokea tokeaje, lakini I think ni nyimbo zake ndo zilianza kunivutia. Nakumbuka kipindi kile ndo kuna mambo ya utimu Facebook na BBM.
Na ulikuwa kiboko, ulikuwa unapambana nao,
Mambo ya BlackBerry.
Jamani niache, mpaka nilikuwa nikipika hivi chipsi naandika, yani vile vichipsi naviandika Ali.
alikuwa anapambana nao.
Hatari.
Ndio.
We.
Haki ya Mungu, yani nilikuwa napenda anavyoimba ile toni yake kama ya madrasa yani. Alafu yani ikawa ni rahisi kumfikia. Umeelewa eh? Anaweza akawa ameandaa, kuna kipindi nakumbuka aliandaaga kufuturisha, ilikuwa nahisi Starlight, sikumbuki, sijui ilikuwa ni holi gani sikumbuki. Lakini nikashangaa akasema na fulani aitwe. Kwa ile yani siku namuona kwanza nilitetemeka.
Ali ndio yuko pale mbele yako.
Nililia, yani namshangaa kumbe ni yeye. Kumbe yani kuna vitu fulani hivi yani.
Kumbe vitu vikweli jamani eh?
Yani kiukweli kabisa kama una crush wako my dear, siku ukapata nafasi ya kumuona kuna hali fulani ya kudhalilika, unajua.
Watakajikiwa.
Kwa ulidhalilika dada.
Nikasema jamani, mbona dhalilika?
Mamtu.
Mamtu ulidhalilika.
Kwani nimeona nini ya Rabbi, mbona hivi?
Na mtu ulidhalilika.
Kwa hiyo ndio maana yani sijui nisemeje, nampenda sana sana sana. Ups and downs zipo, na uzuri tunajuana. Yani mimi mara nyingi nasemaga katika watu ambao napata shida kuishi nao ni Ali na Hassan Mwakinyo. Wana tabia zinaendana. Kuna siku unanuniwa, kuna siku unaongeleshwa.
Lakini ndio mnaenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo naishi na mood zao. Umeelewa eh? Kama kuna kipindi kile tuligombana sana na Ali, sana sana sana. Akani block kila kona.
Mambo mazito.
Sasa nikawa naongea na Amina, Amina ndio wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Naambia mimi bwana nachoka bwana. Wewe nenda. Sijui vile. Baadaye imekaa kama mwaka hivi nashangaa mtu anapiga simu. Halo. Kwanza nilitetemeka nikasema mtume nataka nichambwe. Uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Vipi? Na njaa. Mimi nataka wali na maharage na samaki.
Ukasema we.
Nikasema alhamdulillah. Nikaanza kupanga madishe hivi upya yani. Nikamwambia Ali anakuja, nyie mdogo wangu anakuja, siamini. Akaja pale na isi ilikuwa na wenzake kama sita hivi, wakala pale. Kamaliza akalipia uzuri, analipia.
Sio ile tu kwa dada.
Akalipia. Wakati anaondoka tukaongea umbea wetu pale nje.
Jamani.
Ubuyu.
Basi Ubuyu.
Ndio yakaishia hivyo. Ukiniuliza mimi Eshe, nitakwambia kuna namna fulani umaarufu huwa unasaidia sana kwenye biashara. Kwa maana ya kwamba wakati mwingine mtu hata kama hajaonja chakula cha Eshe, lakini kwa sababu ni Eshe na anakupenda, pengine anakuona kwenye filamu, basi atatamani kuja kusapoti biashara yako. Niko sawa ama nimekosea?
Umepatia.
Na uzuri huo huo una ubaya ndani yake. Maana yake ni kwamba hao hao mashabiki pamoja na wale watu ambao wanakupenda, kuna wakati huwa wanaleta uchochezi pamoja na kusababisha ushindani kwenye masuala ya kibiashara.
Maneno maneno.
Kuna namna uchochezi wa mashabiki ama ushindanishi kwenye masuala ya kibiashara umeshawahi kukupanikisha na kujikuta umeingia kwenye malumbano ama beef na mfanyabiashara mwenzako?
Amesmile kwanza.
We nenda straight to the point, unataka kuongea nini?
Aka, mimi swali langu ndio hilo.
Maanake unachokonoa. Nenda tu gonga kwenye mfupa.
We kama umenielewa utanijibu.
Kiukweli shamra shamra zipo.
Shengesha.
Yaani ni kama hata nyie pia najua tu kutakuwa kuna
Unashindanishwa.
ipo na huwezi kuzuia.
Na uzuri wake kwenye hiyo nani biashara yenu Eshe, kuna mastaa watatu ambao nawajua. Wengine kama wapo siwajui, kuna Isha Mashauzi, kuna Shilole, kuna wewe, na wote mashallah mikono yenu Mwenyezi Mungu ameibariki katika swala la mapishi.
Wataje.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo uchochezi wa mashabiki umeshawahi kukuingiza kwenye mfumo?
Si mashabiki tu, unajua mimi pia ni binadamu. Sometimes hata sio kwamba kwa mashabiki tu, kuna vitu unaweza ukaviona ukashindwa kuvumilia. Kikubwa ni kwamba mara nyingi mimi mambo yakishapita huwa sipendagi sana kuyaongelea kwa sababu tutakuja kuibua taharuki ambazo zitakuja kuturudisha nyuma.
Nyuma.
Tulikotoka.
Alafu sisi ni watu wazima, tunatakiwa tufocus na maisha. Ya, unajua katika kupigana mimi nahisi ni bora mtu upigane na maisha upate pesa ya kuliko kupigana kwa maneno, kunaweza kukakujengea ama kukakubomolea pia.
Moja kwa moja.
Ndiyo.
Ya.
Na uzuri nyinyi ndugu, nyinyi marafiki, nyinyi ma BFF wa zamani.
Yeye na nani?
Hivi the only thing nashangaa, sijawahi kwenda kwenye interview mtu akadili na mimi tu. Yaani lazima kwenye kila interview lazima aingizwe mtu ambaye hayupo kwenye cycle yangu.
Lakini si hatujamuingiza mtu.
Lakini hatujamuingiza mtu.
Mmemwingiza kwa sababu swali lako lina uchokochoko.
Hapana. Swali langu umelielewa Eshe?
Tunakuzungumza wewe na kinachokuzunguka.
Sio kweli.
Hapana, nawajua, najua no.
Hapana.
Mmetaja hadi majina.
Hapana.
But kwenye biashara lazima tuchangamshane, umeelewa eh?
Kwa mimi nimetaja kwa mikono mizuri na umaarufu.
Kwenye biashara kuchangamshana kupo. Unajua biashara nayo ikipoa poa tu inakuwa haileti picha nzuri.
Ni kweli.
Kwa yale mambo huwa anachangamsha game pia.
Mami, wewe uone mnapata cha kuongea. Sisi wenyewe pia tunapata cha kuongea.
Mnapata challenge pia ya kuweza kupika vizuri zaidi.
Na mimi umenikatisha tu Eshe, nilikuwa sijamalizia.
Mali.
Yaani point yangu ilikuwa iko hapa. Nyinyi hamna tatizo. Ya kitosi.
Hivi urafiki wako na Alikiba ulianzaje?
Baadhi ya mashabiki zenu ndio wanawafanya mnaingia kwenye matatizo.
Yaani ushikaji mpaka ukawa kama familia, mlianziaje?
Kuna muda kikaa hivi najiangalia sana, sasa hivi kweli nilikuwa ni mimi? Yaani ilifikia kipindi mpaka kuna kipindi nilikufuru. Umeelewa? Sitaki hata kuiongelea sentence kwa sababu ilileta shida sana, niliatakiwa sana kwenye mitandao. Yaani mimi nilikuwa nampenda, sio nilikuwa na, yani nampenda Ali, sijui hata imetokea tokeaje, lakini I think ni nyimbo zake ndo zilianza kunivutia. Nakumbuka kipindi kile ndo kuna mambo ya utimu Facebook na BBM.
Na ulikuwa kiboko, ulikuwa unapambana nao,
Mambo ya BlackBerry.
Jamani niache mpaka nilikuwa nikipika hivi chipsi naandika, yani vile vichipsi naviandika Ali.
alikuwa anapambana nao.
Hatari.
Ndio.
We.
Haki ya Mungu, yani nilikuwa napenda anavyoimba ile toni yake kama ya madrasa yani, alafu yani ikawa ni rahisi kumfikia. Umeelewa eh? Anaweza akawa ameandaa, kuna kipindi nakumbuka aliandaaga kufuturisha, ilikuwa nahisi Starlight, sikumbuki, sijui ilikuwa ni holi gani sikumbuki. Lakini nikashangaa akasema na fulani aitwe. Kwa hiyo ile yani siku namuona kwanza nilitetemeka.
Ali ndio yuko pale mbele yako.
Nililia, yani namshangaa kumbe ni yeye. Kumbe yani kuna vitu fulani hivi yani
Kumbe vitu vikweli jamani eh?
Yani kiukweli kabisa kama una crush wako my dear, siku ukapata nafasi ya kumuona kuna hali fulani ya kudhalilika, unajua.
Watakajikiwa.
Kwa ulidhalilika dada.
Nikasema jamani, mbona dhalilika?
Mamtu.
Mamtu ulidhalilika.
Mamtu
Na mtu
Kwani
ilizalilika.
ulidhalilika.
nimeona nini ya Rabbi, mbona hivi? Kwa hiyo ndio maana yani sijui nisemeje, nampenda sana sana sana. Ups and downs zipo, na uzuri tunajuana. Yani mimi mara nyingi nasemaga katika watu ambao napata shida kuishi nao ni Ali na Hassan Mwakinyo. Wana tabia zinaendana. Kuna siku unanuniwa, kuna siku unaongeleshwa.
Lakini ndio mnaenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo naishi na mood zao. Umeelewa eh? Kama kuna kipindi kile tuligombana sana na Ali, sana sana sana. Akani block kila kona.
Mambo mazito.
Sasa nikawa naongea na Amina, Amina ndio wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Naambia mimi bwana nachoka bwana. Wewe nenda. Sijui vile. Baadaye imekaa kama mwaka hivi nashangaa mtu anapiga simu. Halo. Kwanza nilitetemeka nikasema mtume nataka nichambwe. Uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Vipi? Na njaa. Mimi nataka wali na maharage na samaki.
Ukasema we.
Nikasema alhamdulillah. Nikaanza kupanga madishi hivi upya yani. Nikamwambia Ali anakuja, nyie mdogo wangu anakuja, siamini. Akaja pale na isi ilikuwa na wenzake kama 6 hivi, wakala pale. Akamaliza akalipia uzuri, analipia.
Sio ile tu kwa dada.
Akalipia. Wakati anaondoka tukaongea umbea wetu pale nje.
Jamani.
Ubuyu.